Ambayo nilitumia ndio, na tena ninaweza rudia, hata hapa naweza rudia ya kwamba katika yale maongezi, unajua hii Kenya Kwanza ni muungano wa vyama, si muungano wa eneo fulani na fulani.
Msipo.
Na ile muungano wa vyama, kama tunataka kukuwe na coalition mzuri, ni mpaka tuwe na haki, kila chama kipate haki yake. Kama chama cha UDA, nimesema mara kwa mara, kikipata share fulani, tukubali chama cha Ford Kenya kipate share fulani, tukubali chama cha ANC kipate share fulani.
Lakini kiti ambacho Mheshimiwa Malala, pengine kidogo labda ni vizuri kuwaambia Wakenya ukweli, ni vizuri
Tuko na vyama vingine, ngoja kidogo tu, tuko na vyama vingine, tuko na vyama vingine, ngoja kidogo tu, kidogo. Tuko na vyama vingine kama chama cha Kabogo, uliona jana kiliingia, chama cha Moses Kuria kiliingia. Kila chama kipate share yake, na ni jukumu letu sisi.
Kutetea chama
Kwanza sisi inafaa tuambie Wakenya kwamba sisi tushakubali na imeshakubalika kwamba the presidential candidate, yule ambaye atapeperusha bendera ya Kenya Kwanza, tusianze kusumbuana, ni William Samoei Ruto.
ni William Ruto na mgombea atatoka Mlima Kenya,
Na hapana, tumesema kwamba yule mgombea, yule flag bearer kidogo, yule flag bearer wa Kenya Kwanza ni William Samoei Ruto.
mgombea mwenza atatoka Mlima Kenya. Sahihi,
Bas, na William Samoei Ruto ako katika chama gani? Chama cha UDA.
chama cha UDA.
Na kama mko kwa coalition, kama chama cha UDA kinachukua presidential flag bearer, ni haki tu na ni vyema na ni vizuri kwa uhusiano bora kwamba vyama vingine vichukue nafasi zingine.
Lakini wenzenu mheshimiwa, sawa sawa, huo ndio ustaarabu.
Yes.
Lakini nyinyi mlipoingia katika huo muungano mliambiwa wazi mpangilio wa tupate kauli hiyo ya tarehe 28 ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Na nani alituambia?
We are very forthright with Musalia and Wetangula because we are honest people. We are people of integrity. They could not be running away from Raila because of lack of integrity to come to us, we cheat them.
And you told him?
They were told already, we have had our own discussion and we have agreed that the running mate is for the mountain. So as you come, it's good that you know. And they came with that knowledge.
Mkiingia tayari mlikuwa mmeambiwa kuna mpangilio na mkakubali. Kuna ukweli wote katika hilo?
Kwanza kabisa inafaa ujue vizuri kwanza, sisi tukiingia katika muungano wa Kenya Kwanza, ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuwa anaongea na Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Rigathi ni mbunge kama mimi. Mimi sikuwa kwa maongezi hayo. So wasiseme kwamba kulikuwa kile, lakini yako na ukweli fulani, na ni lazima tuseme leo hapa. Ukweli ambao Rigathi anasema ni kwamba labda kabla sisi tukuje kulikuwa na yale makubaliano kwamba yule running mate atatoka katika Mlima Kenya. Na hiyo ilikuwa kabla sisi tukuje. Lakini wageni wakizidi kukuja na timu ikizidi kupanuka, formation ina change.
Mnalegeza kamba kidogo.
Formation ina change. Hata jana mliona katika Azimio, kabla Kalonzo akuje kulikuwa na maongezi fulani. Vile amekuja vitu zinageuka. Na hatusemi hivyo kwa sababu kesho unaweza pata mtu mwingine anaweza kuja. Pia sisi tunaweza sema hapana, kuna yule ambaye amekuja, labda Martha Karua aje, labda yule speaker wa
Kwa hiyo anachosema Rigathi ni kwamba mliambiwa na kwamba huu ndio mpangilio na mkajua.
sisi hatukuongea na Rigathi tukiingia katika Kenya Kwanza. Ni vigogo wetu Musalia Mudavadi na William Ruto na Wetangula waliongea. Hata mimi sikukuwa pale. Sasa tusiseme Rigathi na mimi ndio labda kama aliniambia mimi kwa level yetu, lakini wale vigogo hawakuwa na hayo makubaliano. Lakini tena nimesikia yale maongezi ya Rigathi, amesema kwamba it was very clear that the running mate will come from the mountain. Mimi nakubaliana na yeye hiyo kabisa, kwa sababu ukiangalia hapa Kenya kuna milima mbili peke yake.
Unapotosha.
Mlima moja ni wa Mount Kenya ambao uko Central Province, na mlima mwingine ni wa Mount Elgon ambao uko Western.
Wewe unapotosha tunapozungumzia hata katika muktadha ya hapa katika vyombo vya habari tunaposema siasa za mlimani hatumaanishi siasa za Mlima Elgon.
Sasa ni ukweli alikuwa anasema kwamba yeah. No, hapana, mlima Elgon pia ni Western.
Mheshimiwa Malala.
Sasa labda ako sawa, ni ukweli running mate lazima atoke kwa mlima. So inaweza kuwa mlima Elgon ama mlima Kenya. Sasa tusiwe na wasiwasi, lakini hiyo haimaanishi kwamba sisi tunakosana katika muungano. Ningependa kusema kwamba muungano wa Kenya Kwanza ni muungano ambao ulituleta na sababu fulani, sababu za kuinua Wakenya kiuchumi. Vijana wetu wanaumia. Unaona bei ya mafuta inaenda juu. We are focused kutatua shida ambazo Kenya zina.
Kwa hiyo mambo bado ni shwari ndani ya Kenya Kwanza.
Mambo yako shwari. Wale ambao wanasema ati oh, sasa tusipopewa hii sisi tutatoka, tunasema sisi hatubanduki mahali popote. Sisi tunaongea pale pale, tukiwa pale ndani tutakubaliana.
Aha.
Na mambo ya kuongea kisiasa ni give and take. Na hatusemi kwamba ni lazima awe sisi, lakini tunasema kwamba Tutaongea, lakini sisi kama chama cha ANC tumepeana proposal yetu kwamba Deputy President wa William Samoei Ruto awe Musalia Mudavadi, na nitakupatia reasons, sababu.
Shikilia pumzi hiyo. Mumependekeza. Asante. Tutakuja kuangalia hizo reasons ambazo unazozisema. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi na unafungulia runinga yako unatazama Kigoda Chako ndani ya NTV jioni siku ya Jumatatu, tunazungumza naye Senator Cleophas Malala, seneta wa Kakamega, kuhusiana na hali au joto la mgombea mwenza ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Tunapata mapumziko mafupi, endelea kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwale001, @NTV Kenya, hashtag ni Kigoda Chako. Usiondoke hapo ulipo.